Kuwashauri watu wote wanaopenda kufanya vitendo vya uhalifu, serikali ina macho, ina meno na ina mkono mrefu, na tutachukua hatua thabiti kulingana na ushahidi utakaojitokeza na kuwachukulia sheria hatua wale ambao watabainika kutenda kitendo hichi.
Msiwe na wasiwasi, serikali iko pamoja na nyie. Tunahitaji ushirikiano tu, mtusaidie kujua ukweli, sawa? Sisi tukijua ukweli tutafanya bila kumwogopa mtu wala kumpendelea, sawa? Niwaombe na mwambie wengine wote watulie, sawa? Serikali ipo kwa ajili ya Watanzania wote.
Serikali hii ina macho mazima ya kuona, ina pua ya kunusa, ina masikio ya kusikia, ina miguu ya kutembea. Hata baki hata mtu mmoja aliyeshiriki tukio hili.
Tukio la kwanza kutokea ndani ya kitongoji changu, hata na mimi limeweka kwenye simanzi kwa sababu tukio hili ni zito sana. Nitaendelea kulifanyia uchunguzi ili nitambue kisa ni nini.
Hatuwezi kujua kwamba tukio hili tunalihusisha na nini, labda kisiasa, labda katika hali ya matukio kama ya kawaida, hatuwezi kujua. Sasa ndo utafiti unaendelea kufanyika, tujue ni tukio hili limetokea katika mazingira yapi.
Haijawahi kutokea katika eneo hili, na mpaka sasa tangia jana mpaka leo, yani tuna masikitiko makubwa kwa sababu tumeondokewa na mzee wetu ambaye tulikuwa tunampenda na ambaye tulikuwa tunamtegemea kwa ushauri pia hata kwa mawazo.